Usinipite. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Katika ulimwengu ambapo kila kitu kinaonekana kubadilika.
And with each passing moment, strength I find to meet.
Strength
He whose name.
Our Father and our God, we thank you.
Utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Baba yetu Mungu mwema, hakuna mtu anaweza kuweka vizuri maneno yakaeleweka usipomjalia. Hata wanaosikia hawataelewa usipowajalia. Utukufu ni wako. Kama kuna mahali tumeguswa, ni wewe umetugusa. Sasa aliyefika hapa asiondoke kama alivyokuja, aondoke na nguvu yako. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen, amen. Sasa hivi ni saa 11 dakika 42. Tufunge saa ngapi? Sema ile ya moyoni kabisa, usiogope. Tufunge saa ngapi? Kuna watu wa Githurai wako hapa. Tufunge saa ngapi? Saa 1 kamili au saa 12? Roho anene. Akizidi kipimo.
Haya, tukienda sana saa 12 na nusu itakuwa sawa. Haya, jana nianze na hili kwanza. Jana tulitazama jinsi ambavyo kufunga ni muhimu. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia sana nikiwa nafundisha Hope Channel na Mahubiri TV, nikifundisha nikiona kama mada haijaeleweka ninairudia, naunganisha, natengeneza ya pili, kwa sababu target ni watu waelewe, sio time. Mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa kanisa la Wasabato. Nimezaliwa humu. Mama yangu ni mwinjilisti wa vitabu retired. Baba amekuwa mzee wa kanisa kwa muda mrefu. Ninalielewa hili kanisa. Nikisema nina uchungu na hili kanisa ninamaanisha, kwa sababu nyinyi ni watu wangu mimi. Wanakuja watu wa makanisa mengine na waombea wanapona haraka, wa kwangu wanachukua muda mrefu. Sio kwamba nafurahi, nasema kwa nini kwangu haitokei? Kwa hiyo cha kwanza inatakiwa kuna vitu tuviondoe kwenye nini? Akili kwanza. Na ukisoma roho ya unabii vizuri, tatizo sio Mungu, shida ni sisi. Kama kuna kanisa limefunuliwa vitu ni hili. Kuna vitu nilikuwa navisoma, saa nyingine mtu ananifuata, hiyo ni Ellen White amesema, naambia kalete kitabu chako tuangalie. Wewe kanunue cha kwako, njoo tuangalie, tuone. Mfano, Ellen White kwenye kitabu cha Steps to Christ ambacho wengine tumepewa hapa, ameeleza kuhusu uponyaji. Anasema wengi hawapokei uponyaji kwa sababu wanasubiri mpaka ajisikie kabisa. Yaani ukiambiwa, ukiombewa unajikagua. Ukijikagua tayari umeblock kitu. Ellen White anasema usisubiri mpaka ujisikie, lakini sema. Akaeleza sababu, anasema ukisema nimepona ni kwa sababu Mungu amesema hivyo. That's the reason. Kwa hiyo huongozwi na feelings. Hallelujah. Jana tumeomba hapa, niliwaambia kwamba jana kabla sijaja hapa nilimwambia Mungu muda mrefu, nikamwambia Mungu, unataka niende Parklands hapo, lakini nakuomba siku ya Sabato tupatie matunda ya kwanza ya healing. Hallelujah. Kati ya shuhuda ambazo nilipokea jana, moja ni mtu amepona arthritis hapa jana. Apunge mkono maana yuko na sisi hapa. Punga tu mkono, wala sisemi mengi sana. Yeye amesimama kabisa badala ya kupunga mkono. Asante sana. Jana nimekuwa shocked jana, mtu mmoja amenitumia message, yeye alikuwa anatufollow online kupitia YouTube channel ya kwenu. Yuko Ngong, ni mbali sana na hapa. Ni karibu na Rongai njia ambayo mimi ndio nakwenda huko. Jana anasema amekuwa na maumivu kwa miaka 8 kwenye mguu, yanauma hapo. Anasema jana wakati tunafanya call hapa, na yeye anasema kwa imani nikasema na mimi niko hapa Parklands. Anasema alisikia kitu kimeingia hapo ndani, maumivu yamepotea. Alinitumia video anafanya mazoezi. Nimemwomba ruhusa, akiniruhusu nitaplay video hiyo. Anafanya mazoezi, anakimbia. Sasa sikia, tukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kuna benefits tunapata. Kwenye somo la leo utaona kuna mfano umetolewa hapo wa mtu aliyepewa check, badala ya kwenda kudraw pesa akaitengeneza vizuri, akaifanyia lamination. Akaweka kwa ukuta hapo, anaiona tu. Ni sisi. Mungu ninayewaletea sio mgeni, ni Mungu ambaye tulimfungia mahali. Nikiwaambia Mungu anaponya, ameniponya mimi. Mimi ni mtu kama nyie. Mimi sijashushwa kutoka mbinguni, nimezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo nikiwa hapa nahubiri injili stories ambazo mimi hazijanipata, nitakuwa nafanya maigizo kama kina Mama Kayai. Nilisikia mzee Ojwang alifariki. Ndio maigizo kama hayo. Nikikwambia Mungu ananibariki, ninamaanisha.
Nikisema kuna wakati mimi katika akaunti yangu inasoma zero, I mean it. Kama binadamu kuna wakati naogopa. Nitakudanganya nikwambia, oh, nikiona ile zero najisikia tu jasiri. No, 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 hiyo nitakuwa nakudanganya. Na mimi kuna sana naogopa, nasema nitafanyaje? Kuna vitu nahitaji. Lakini namkabidhi Mungu from my heart. Hallelujah. Wakati naondoka jana kuja kanisani, kwa sababu ni somo la leo nakwenda kufundisha umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu. Wakati naondoka nikasikia tu sauti inanisemesha nje moyoni. Chukua inflator uwe nayo. Anything can happen. Nikaipuuza. Ikarudia mara ya pili, nikasema hii nisipuuze. Nikachukua ile mashine yangu nikaweka. Pastor anajua, nadhani tuliongea wakati niko njiani na elder mmoja wapo. Nimefika njiani, mtu mmoja ananipigia, ananionyesha ishara, anaendesha gari ananionyesha ishara. Angalia tairi ya upande wa kushoto. Kuna nini? Nikapaki kuangalia tairi iko almost flat. Nikisema kwamba tujazwe Roho Mtakatifu, watu wanafikiria tunamtaka Roho Mtakatifu atusaidie kushinda dhambi, atusaidie kwenye maisha ya kiroho. Roho Mtakatifu kwangu ni zaidi ya mambo ya kiroho. Roho Mtakatifu kwangu ananisaidia mpaka kwenye mambo ya biashara. Kuna saa atakwambia usiinvest hapa. Hallelujah. Na akikwambia msikilize. Kuna saa utaenda kwenye interview na unakosa kabisa, ukitoka unaumia, anakusemesha, nilikukosesha mimi, sitaki upate hiyo kazi. Hallelujah. Nikiongea niangalie machoni, utanielewa zaidi kwa sababu naongea kama ndugu yako. Nyie mkifanikiwa, nawaambieni kutoka moyoni, ninafurahi. Yaani kwambia nafurahi, nafurahi kutoka moyoni. Yaani nikitembea nikuta watoto wa Mungu wamefanikiwa, mtu akinionyesha, pastor angalia naendesha gari hii, nasema wow, hiki ndicho tunataka. Mheshimiwa Susan yuko hapa, ni ushuhuda unaoishi. Ni mwanasiasa huyo hapa. Tulianza kufahamiana ni 5 years ago, 4, 7 years ago. Kuna ile watu wanakuambia ukiingia kwenye politics lazima umpigie magoti shetani, utafanya hivi. Huyu nilimwambia ingia kwenye politics, hakuna shida, usitoe rushwa, usiende kwa mganga, wewe ni Mungu mpaka mwisho. Wanaenda kumloga, wakienda kule wanaambiwa mganga wake ni mkubwa. Hey. Tanzania hapo kuna wanasiasa mimi nawafahamu ambao tuliongea nao, nikauliza mara mbili, umekubali kuingia kwenye siasa? Ndio. Hutampigia magoti shetani? Anasema no. Hutaenda kwa mganga? No. Umeamua kumfuata Yesu? Ndio. Simama na Yesu hapo hapo. Wanategewa vitu njiani, Mungu anawaonyesha, wanavuka. Na hiki kinachoongea kwa saa nyingine kuna watu wananikosoa, sio kwamba wanikosoa, wananikosoa. Pastor, wataletea quotation nyingi, najua zipo, lakini sizeni niwaambieni, tunataka wacha Mungu kwenye mabunge. Watu ambao zitakuja agenda watasema no, Mungu hataki hii. Haleluya. Hao ndio tunawatafuta. Watafikaje hapo? Maana wanaambiwa ukitaka kuwa njoo tukakufunge dawa, njoo tukaweke hivi, ndio. Hapana, tunataka watu ambao wanasema nitasimama na Mungu mpaka mwisho. Njoo kwenye business. Mimi ninaomba sana, Mungu wangu ni shahidi. Napiga magoti na waombea sana. Nataka wafanyabiashara ambao watafanikiwa ufike top. Watu wakikwambia mpaka uwe Illuminati ndipo uweze kufanikiwa, naambia no, nilimpigia Mungu magoti na Mungu amenipa. Mkienda Tanzania, Dar es Salaam, kuna mtu mpaka leo namtafuta, sijamuona uso. Nilimwona akihojiwa na television siku moja. Huyo bwana analipa signposts za barabarani pesa nyingi, ameandika 10 commandments. A lot of money. Juzi ameandika Waefeso 3:20. Amelipia pesa. Huyo mtu hawezi kuhubiri, lakini ana pesa mfukoni. Haleluya. Hiki ndicho nakitaka. Na leo nimewaambieni, na kabla tujamaliza siku 10 za maombi, Mungu ainue watu kama hawa hapa. Ili kanisa wameniambia ni almost 7% ni vijana. Mimi hao ndio nawatafuta sana. Jasiri. Mkisikia wanatangaza kazi mahali tunatafuta CEO, usiogope. Nenda fanya application.
Wao wana connection ya watu, una connection ya Mungu. Unafika pale kabisa, Mungu nahitaji hii kazi. Na ukiipata ile kazi, mtukuze Mungu. Ambacho nawaonya sana ni kwamba mara nyingi tukifanikiwa tunajisahau. Unaanza kujiinua wewe. Hapana. Waambie Mungu ndiye amenisaidia. Mnakumbuka Joshua wakati wanavuka na Waisraeli akawaambia waokote mawe. Eh? Yale mawe ni kumbukumbu muhimu sana. Binadamu wanajisahau. Mlivukaje Jordan? Tulivuka bwana. Tulikuwa na imani mpaka Jordan ikafanya nini? Ikagoja. Sema chukueni mawe. Ili wakiwauliza watoto wenu waambieni Mungu. Mungu atusaidie sana. Nawapenda kutoka moyoni. Mafanikio yenu ni furaha yangu. Jana nilivyoona nakuja Susan hapa nikasema nikiona hivi nataka tuwe na hawa wengi kama hao. Biashara huko tuwe na wacha Mungu wanafanya biashara. Wasomi. Kila area tuingie. Tukifika kule wakiuliza nini tunaambia tunamcha Mungu aliye hai. Haleluya. Soma kitabu cha Matendo. Mimi nitasoma Kiswahili cha kisasa, mnajua nakipenda kuliko vyote. Wewe unatumia Kiingereza Good News. Unakuta hiyo hiyo inafanana tafsiri yake. Somo linasema tubu na ujazwe kikamilifu na Roho Mtakatifu. Nianze fungu la kwanza. Matendo ya Mitume sura ya 2 fungu la kwanza. Sasa ndugu zangu, ukiona kuna mahali nimekuacha, mimi sihubiri, nafundisha. Kwa hiyo nakuruhusu sema, hey, pastor, rudia hapo sijakuelewa, nitarudi. Tuko sawa? Okay. Anasema siku ya Pentekoste ilipofika, waumini wote walikuwa wamekusanyika mahali pamoja. Ghafla sauti ikasikika kutoka angani, sauti iliyokuwa kama ya upepo mkali, ikaijaza ile nyumba yote walimokuwa wamekaa. Kisha vikatokea vitu vilivyoonekana kama ndimi za moto, vikagawanyika na kutua juu ya kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha mbalimbali kadri Roho alivyowawezesha. Utajua kwa nini napenda Kiswahili cha kisasa, kinasema wakaanza kusema kwa lugha mbalimbali. Sio kunena kwa lugha ile mliozoea, ni lugha mbalimbali. Unasikia Kikuyu, unasikia Kikisii, unasikia Kijaluo, hizo ni lugha mbalimbali. Lakini nataka niweke mkazo kwenye kujazwa. Sasa nilisahau leo, nitaka nimwambie pastor niandaliwe kitu, ila nitaelezea, tutaelewana. Nataka tufanye mfano. Assume kwamba tuna maji, tuko na beseni ya maji imejaa maji ndani. Hapa tuna sponge, tuna jiwe, alafu tuna chupa mbili. Chupa moja imefungwa, chupa ya pili iko wazi. Just imagine. Tuanze process sasa. Tunachukua jiwe tunaliingiza kwenye maji. Tukitoa lile jiwe litakuwa na nini nje? Maji, unyevunyevu. Tukilipasua lile jiwe ndani, kule ndani kuna nini? Pakavu kabisa. Tuchukue chupa ambayo imefungwa lakini ndani ni empty. Tuifunge chupa, tuitumbukize kwenye maji, baadaye tuitoe. Itakuwaje nje? Maji maji, lakini sio kama jiwe. Jiwe litakuwa zaidi, na ile chupa ndani haina kitu. Tuchukue chupa yetu nyingine ambayo tumeifungua, tuingize kwenye maji. Nini kinatokea? Ndani na nje kutakuwa na nini? Hata kuitoa pale inaweza kuwa nzito. Tuchukue sponge tuingize pale, nayo itakuwa na nini? Na maji. Tukiitoa ile sponge yote ina maji, ukikamua inatoa maji, alafu ile chupa ukimimina inatoa maji. Kuna Wakristo wa haya makundi yote ambayo nimeyasema, wanapokuja kanisani, kuna ambao wanajazwa Roho Mtakatifu, kuna ambao wanapata kidogo. Ukifuatilia hizi siku 10 za maombi, Mchungaji Mark Finley kuna video yake moja ameeleza kitu kizuri sana. Anasema
Ombi la ujazo wa Roho Mtakatifu au uwepo wa Roho Mtakatifu sio kitu kipya. Roho Mtakatifu yupo. Sisi ndio tunatakiwa kuandaa environment. Haleluya. Tukija kanisani, kuna mtu anakuja hapa anapokea kweli kweli, yaani yeye anaondoka amejazwa Roho Mtakatifu. Kuna mtu akiondoka hapa ana Roho Mtakatifu. Kwa akiondoka hapa anasema neno la leo limegusa maisha yangu. Lakini kadri siku zinavyoenda ile nguvu inafanya nini? Inapotea. Taratibu inapotea. Leo nitaonyesheni hatua 10 muhimu ili uweze kujaza Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu inatakiwa ufanye maandalizi ili aweze kukaa. Yupo. Hata hapa tulipo yupo. By the way, yeye ndiye amekufanya uje hapa kwenye ibada. Isingekuwa yeye usingefika hapa. Sasa anasema wakajazwa Roho Mtakatifu. Lakini ukiangalia kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu, Yesu aliwaambia msiondoke. Pastor aliongelea sana hii kitu hii. Si ndio hivyo pastor nadhani? Msiondoke mpaka mjazwe Roho Mtakatifu ili muwe na nguvu. Sasa wako pale wanafanya nini? Soma kitabu cha Ellen White kile cha Acts of Apostles, kasome kwa muda wako. Kazi ya kwanza ambayo walikuwa nayo ilikuwa ni kuondoa tofauti zao. Sikia, usije ukasubiri ujazo wa Roho Mtakatifu kama bado kanisani mnachaguana kwa kufahamiana. Huwa kuna msemo huku Kenya mnasema ambao sio una ukweli kwa asilimia 80, 20 sio kweli. Mnasema Tanzania hawana mambo ya makabila. Ukweli wake ni asilimia 80, 20 yapo. Hata kule kuna sama kanisani wanachaguana kwa kuangalia huyu mtu ametoka wapi. Haina nguvu sana lakini ipo. Roho Mtakatifu hakai kwa mtu ambaye akimwangalia mwenzake hamuoni wa thamani. Hawezi kukaa hapo. Kwa sababu Roho Mtakatifu anataka wote tupendane kama ndugu moja. Mungu atusaidie sana. Wakaondoa zile tofauti zao. Walipoondoa, Roho Mtakatifu akakaa. Biblia inasema msimhuzunishe Roho. Roho Mtakatifu kuna sana huzunika. Kuna vitu tukifanya anahuzunika kabisa kabisa. Hapendi. Jana niligusa moja hapa nikasema moja ya sababu ya kufunga ni kwamba unapokuwa unamsengenya mtu unajiletea matatizo wewe mwenyewe. Fasting inakusaidia kuondoa. Moja ya kitu ambacho kinamhuzunisha Roho aondoke ni pale mimi na pasta tumekaa tunamsengenya elder hapa. Roho Mtakatifu akisikia yale mazungumzo anahuzunika. Sasa wanafanya nini? Yaani wangetumia huu muda kumuombea. Hebu tujifanyie wenyewe tu uchunguzi. Je, si ndivyo tunaofanya hivyo? Sasa mtu akija kwambia, "Hey, fulani yuko hivi," na imwambie, "Hey, sikia. Tunaweza kumwombea sasa hivi?" Siku nyingine hawezi kuja kuletea hayo maneno tena. Straight mwambie tunaweza kumwombea sasa hivi. Pale pale akasema ndio, mshike mkono mwambie shida yake ni shida gani tumwombee? Ah, maisha yake ya uchumi yamekuwa mabaya. Baba, katika jina la Yesu tunamwombea mwenzetu, mbariki. Haleluya. Roho Mtakatifu atajaa ndani yetu. Kwenye kitabu cha Matendo sura ya 2 fungu la 37 mpaka 39 anasema, basi watu waliposikia hayo walichoma mioyo yao, wakauliza Petro na mitume wenzake, ndugu zetu, tufanye nini? Petro akawajibu, tubuni na kubatizwa kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo, ili msamehewe dhambi zenu, nanyi mtapokea zawadi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Ndio unasikia hapa nimekuambia kuna vitu vikitokea kwenye maisha vinamzuia Roho Mtakatifu, vinamhuzunisha Roho Mtakatifu. Ukisikia neno tubuni, kutubu manake ni kugeuka, kwamba kuna vitu mko navyo bado. Roho akija akichungulia namna hii anasema hapa siwezi kuingia, ngoja nikae. Sasa sikia watoto wa Mungu mlioko hapa, Roho Mtakatifu unaweza kuwa naye kwenye maisha lakini hajaingia ndani.
Kwa unakuwa na kiwango cha roho tu, ukitenda dhambi tu anakuambia tubu, omba msamaha kwa Mungu. Yaani simple like that. Ambayo hata jambazi anaye. Siku moja tumeenda kwa revival kule kwetu, hoteli ambayo walikuwa wamenipangia usiku ikavamiwa na majambazi. Na mimi niko huko hapo ndani. Wale wakaja wakakamata yule mtu wa reception. Walikuwa na uwezo mkubwa kwa sababu kwanza walizima system ya kamera. Waliomaliza wakaanza kutembea room after room. Mimi niko ndani nasikia wenzangu huko wanagongewa tu huko. Nasikia kuna saa milango inavunjwa, unasikia unasema hiyo sio kawaida. Niliposikia wako chumba cha ambacho kinafuatia mimi nipo, nikasikia huko tena wanasumbua mtu huko. Nikasema ngoja nikae sawa sawa. Najua kuna mtu hapa anasubiria asikie pastor aliomba, sikuomba. Una habari kuna saa unatumia nguvu ya maombi reserve. Sikuomba kabisa. Nikaanza kusema he, walivyokuja kwangu pale akasema unafungua au tuvunje mlango. Nikamwambia msivunje mlango, nafungua mwenyewe. Nikafungua. Jamaa alikaja pale kaanza kuniamrisha, toa pesa. Nikamwambia sina. Mmoja akasema malizana naye we. Yaani shuti au fanya chochote kile. Akasema hapana, mpaka tupatie pesa kwanza. Toa pesa. Wakaanza kufungua kwenye mabegi yangu pale. Ni jeuri, maana waliona Biblia pale wakatupa pembeni. Shida yetu ni pesa. Sasa wanafanya vile, akaingia mwingine ambaye inaonekana ndiye wote wamejifunga hapa, huwezi kuwaona uso. Alivyoingia pap, akaniangalia. Akasema, mtumishi, uko hapa? Unaweza leo kumwambia, hey, niko hapa bwana. Nikamwambia ndio. Akamwambia wenzake, panga mabegi ya mtumishi, panga. Mwache. Huyo mtu simjui mpaka kesho. Na huenda hata anasikia nikiongea kwenye TV mwenyewe roho anasema ni mimi. Huyo ni Roho Mtakatifu pia. Lakini wewe unatakiwa uwe na Roho Mtakatifu kiasi kwamba ukikamuliwa tu namna hii anatoka. Haleluya. Tulikuwa na pastor Tanzania anaitwa Mchungaji Kisaka. Alifariki muda mrefu uliopita. Yule baba, kama mbinguni taji zinagawanywa kwa kupanga mstari, atapata nyingi. Alifikia level ya kiroho ambayo sijawahi kuiona. Wakati huo zile daladala huku mnaita matatu zimejaa, pastor yuko ndani amekanyagwa na mtu. Yaani hata kumwambia, ingekuwa ni mwingine hapo. Sikia maneno aliyosema. Akamgusa yule mtu. Akamgusa. Yule mtu akamwangalia, akasema, mzee, una shida gani? Akamwambia, kwa bahati mbaya naona mguu wako uko juu ya mguu wangu. Wewe unaweza hiyo? Kwa bahati mbaya. Mara nyingi akikuona unaongea na mtu, unaongea anakuita. Kuna siku moja mimi aliniona naongea na mtu kwa hasira, akaniita tuko kanisa la Ushindi, akaniambia Mbaga njoo. Akaniambia sikiliza nikwambie mwanangu, usipende kesi. Akamwambia pastor, sasa mimi ameniambia usipende kesi. Mungu ndiye ataamua. Sisi tunataka haki. Yeye anakuambia Mungu atafanya nini? Ataamua. Hiyo ni level ya juu. Ya juu sana. Natamani wote tufikie hapo. Tufikie level pastor ambayo tunajenga kanisa kama nyinyi mnajenga kanisa hapa. Hakuna sababu ya kufanya promotion. Ukiona tunafanya promotion ni shida ya kiroho. Ukiona watu mpaka watishiwe na mafungu ya Biblia, mtachomwa moto. Yaani kilichomsukuma alete ni kuogopa nini? Moto. Sio kumpenda Yesu. Biashara zetu zitalaaniwa. Sasa,
Basi, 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 ngoja.
Tunataka mtu ambaye anampenda Yesu kutoka wapi? Moyoni. Yaani ukimsikia Yesu akitajwa unasema mna nini mnakihitaji kwa ajili ya huyo Yesu? Kwa sababu unajua Yesu amekufanyia nini. Hebu sikia, mimi sio mchungaji kwa sababu tu mimi niliitwa na Mungu nikiwa mdogo. Mimi nilikuwa na mpango wa kuwa daktari. Plani yangu ilikuwa sio kuwa mchungaji. Lakini Mungu akaniita. Ukiitwa unaitwa. Na akikuita usije nikakubali. Lakini sikia nikwambie. Sifanyi kazi ya uchungaji kwa sababu ya heshima au kwa sababu ya mshahara. Kati ya watu wanaopinga kuajiriwa, mimi naamini kwa mtu anayejiajiri yeye mwenyewe. Huyo mtu ana freedom. Unaamka asubuhi muda unaotaka. Hakuna mtu anakuuliza. Lakini kuna wengine hapa mpaka uweke kidole. Na tena kesho kuna mtu akuite ulichelewa jana. Wewe mtu mzima kabisa kweli unaniuliza na mimi nina watoto. Unaambiwa ndio inabidi iwe hivyo. Alafu mwishoni kabisa kama kuna kitu kinaniuma, mwishoni umeshamaliza kila kitu, wanakupa kitu ambacho kwa Kiingereza wamekiita retirement. Alafu retired. Ondoa ri, baki na hiyo maneno mengine. Tired. Sasa we mmoja anasema mchungaji unatuambia hivi lakini umeajiriwa. Mimi sijaajiriwa. Mimi nipo kwenye wito. Huu ni wito nimeitwa. Haleluya. Sasa mchungaji unamaanisha nini hapa? Sikilizeni niwaambieni watoto wa Mungu mlioko hapa. Ninatamani kila mmoja Roho Mtakatifu akuonyeshe umeitwa kufanya nini duniani. Hebu fikiri umeishi maisha hata kama una miaka 70. Alafu unakuja kugundua wito wako umebakisha 5 years unakufa. So painful. Japo utamtumikia, lakini mimi natamani umtumikie mapema. Hebu sikia hii kwanza, ngoja kabla tujaenda mbali sana. Sikia hii. Ili kupata mafunuo haya, kuwa na muda peke yako na Mungu. Relax kidogo. Kuna watu maombi yao yanaishia hapa tulipo pamoja, tumeomba, tumemaliza, imeisha. Ninaamini maombi ya pamoja yana nguvu yake kabisa. Ndani ya moyo wangu kama kuna kitu kinanipa nguvu ya kiroho ni muda wangu peke yangu na Mungu. Ukiwa na Mungu peke yako unamwambia vitu ambavyo huwezi kumwambia pastor. Watoto wa Mungu, mnanisikia vizuri hapa? Ukiwa na Mungu peke yako kuna vitu unamwambia huwezi kumwambia mke wako, huwezi kumwambia mume wako, huwezi kumwambia rafiki, ni wewe peke yako. Mwambie, na unavyoendelea kumwambia Mungu mambo mazito na magumu katika maisha yako, ndivyo unayatoa kwako na kumkabidhi, hata kama ni magumu mazito. Niliwaambieni jana, mwaka 2025 ni mwaka ambao nilimwomba Mungu vitu vigumu. Nikikusimulia nitamwambia tu pastor yeye peke yake kidogo. Vile vitu ukivisikia wakati ungenisikia wakati naomba ungesema hii kitu inawezekana kweli? Mbona kama umempa Mungu vitu vingi sana. Ninawaambieni katika vitu hivyo viwili vilikuwa ni vizito kiuchumi. Mmenielewa sasa? Kiuchumi vizito. Yaani ambavyo ukiviangalia alafu ukija ukiangalia account account inakwambia hii kitu hakiwezekani. Mungu akanitendea vyote. Kuna bwana mmoja nimekutana naye hapa jana, sijui kama leo pia yupo, ambaye tulikuwa naye Loitoktok, mtoto wa mwalimu. Huyu simama wewe, simama huyu bwana huyu. Si mshiriki wenu hapa, ni kiongozi pia.
Huyu akiniona mimi nikihubiri hapa, anajua zaidi nguvu ya Mungu kuliko nyewe wote mlioko hapa. Kwa sababu huyu ameniona mimi nikiwa nimebeba, halo. Niseme au nisiseme? Huyu ameniona mimi nikiwa nimebeba box la piano mgongoni. Ninafanya kazi ili nipate pesa nirudi kwenda kusoma. Huyu anajua mimi nimeishi nyumba ya mbao mabanzi. Huyu anajua. Yenye room hii. Ningekuwa nasimulia huko sema huyu anafahamu. Hata jana ndio amenikumbusha, kumbe ni wewe. Alivyonikumbusha ndio nikakumbuka. Baba yake namfahamu. Kaa ndugu yangu. Kwa hiyo nikikwambia ni habari ya huyu Mungu, kuna watu wakinasema anaongea ukweli. Si tunamjua tangu. Haleluya. Ukijazwa Roho Mtakatifu utakubali process ya Mungu. Usipende kukimbia tu pap. Yesu aliwaambia ngojeni hapo. Shida kuna watu badala ya kungoja wanaenda. Umeambiwa ngoja. Kizazi hiki ni Al Jazeera au BBC, pia nitaposti kwenye page yangu story nimeikuta, ni kakipando amekatoa kazuri sana. Wanasema research imefanyika. Wanasema Gen Z wameonekana kumgeukia Mungu kwa kasi mpaka inashangaza watu. Na waliofanya research sio watu wa dini. Hata na mimi nimeshangaa sana nilivyoiona hiyo kitu. Leo ndio nimeiona. Wamefanya uchunguzi wasema vijana wameanza kumgeukia Mungu, kuna kitu wamekiona, wakaona ulimwengu haulipi, bora tumgeukie Mungu. Na mimi nasema hivi, hiki kizazi cha vijana hawa wanaitwa Gen Z hawa. Unajua wana nguvu. Biblia si imesema nawaandikie ninyi vijana kwa sababu mna nini? Mna nguvu. Shetani anawataka hao hao. Hawa wakijazwa Roho Mtakatifu hawa, shetani atafute pa kwenda. Wakijazwa Roho Mtakatifu hawa wanageuza hii dunia upside down. Simuona walivyotikisa dunia? Wametoa marais madarakani bila silaha. Hiki ni kizazi kingine. Niliposikia wamemgeukia Mungu kwa wingi nikasema oho. Tanzania tuna mmoja juzi juzi alipata na matatizo pia alikamatwa. Yule jamaa anakwenda kwenye koti, Biblia iko hapa. Kuna watu walienda kumtembelea siku ya kwanza alivyokamatwa tu. Akamwambia mkitoka huko mkija kuniona tena mniletee zawadi moja. Zawadi gani? Sema Biblia. Yule kijana alivyomwona akasema tukipata vijana 100 kama hao ambao wanajua kwamba kuna nguvu ya Roho Mtakatifu na inapatikana kwenye neno. Niwaambieni, plani ya shetani ni kuwatoa vijana wetu katika Biblia. Namshukuru Mungu ya kwamba sasa hivi kwa kasi kubwa sana vijana wanaanza kushtuka, wanarudi katika Biblia. Ujazo wa Roho Mtakatifu. Kuwa na maombi binafsi. Ellen White anasema maneno haya, napenda kuyanukuu kwenye kitabu kile ambacho niliwaambieni mkisome cha The Acts of Apostles ukurasa wa 49. Anasema kwa wote waliomkubali Kristo kama mwokozi binafsi, Roho Mtakatifu amekuja kama mshauri. Umesikia hiyo eh? Kama nani? Mshauri, mtakasaji, kiongozi na shahidi. Kadri waumini walivyotembea karibu zaidi na Mungu, ndivyo walivyoshuhudia kwa uwazi na nguvu zaidi upendo wa mkombozi wao na neema iokoayo. Vijana, mimi nawa challenge. Kagua simu yako. Angalia umesave nyimbo gani. Angalia umesave movie gani. Kile ambacho unakiingiza kwenye brain yako sana kina shape your future. Ndio kinaingia hapo sana. Na shetani anajua hii principle. Ndio sababu anahitaji tuweze kujaza vitu vya ulimwengu. Kuna movies na seasons. Mtu halali kabisa mpaka saa 7 usiku anakuambia nasubiri episode 3.
Muulize hiyo episode 3 ukiisikiliza, unachemsha supu unakunywa? Haina msaada wowote. Lakini ndio ambayo imejaa. Vijana ambao mnapenda sana kufuatilia pia nikifundisha, na kazia sana habari ya kusoma research. Hii dunia ina kila kitu. Research ziko nyingi sana. Usipende kulala bila kuingiza kitu kipya kwenye brain yako. Wanaokuambia ubongo unajaa sio kweli. Brain haijai. Mimi sikubali hiyo kitu. Brain hiyo haijai, hiyo ni kubwa. Sasa researchers wa hivi karibuni kuhusu brain wamegundua kitu. Wanasema sisi hatufikiri ila tuna attract informations. Tuko pamoja? Kwa hiyo wanasema kuna vitu kivi insert uta attract information hiyo hiyo. Kwa ukibadilisha kile cha ndani uta attract the right information. Kumbe ndio sababu Biblia inasema ubadilishwe wapi? Ndani. Jaza vitu sahihi kwenye ubongo wako. Mimi nitajisikia vizuri nikiona mtu anapitia simu yake yote hiyo, simu yako sio memory card, sio ina GB ngapi unaipitia. Hivi katika hivi yote nilivyoweka, kipi kinanijenga? Ukiona hakijengi, delete. Delete, anza upya. Anza fresh. Kuna material mengi yako hapa yatakusaidia. Anza upya, weka nyimbo. Kuna wakati mwingine ukisafiri safari ndefu kutoka hapa mpaka Nakuru, uko kwenye basi, weka mziki wa kiroho ili hata ukishikwa na usingizi kwenye basi upo katika roho. Haleluya. Unalala pale unapolala. Wanasikiza vitu vya ajabu mpaka usingizi unakuja. Kwa hiyo huko usiku kwenye ndoto unaota matatizo. Ukiamka umevuta matatizo. Ukijazwa na Roho Mtakatifu utaselect mpaka aina ya muziki, movie, novel unazosoma. Hii kitabu hakinifai, kinaniharibu, inachoma moto. Mungu atusaidie sana. Sikuiti kuwa conservative Christian ambaye amepitiliza. No, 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 no. Maana kuna wengine hata kucheka ni dhambi. Kuna mchungaji mmoja alishaniambia, Pastor Mbaga, alikuwa anakuthamini sana wakati tunasoma, lakini naona unapiga story unacheka. Wapi Yesu alicheka? Sina maana hiyo, lakini na maana kwamba kuwa makini. Njoo kwenye habari ya chakula. Mnaofuatilia vizuri, ninaongea issue ya chakula ni tatizo. Kufunga kulitangulia ujazo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu pia kuna baadhi ya vyakula tukila vinatuharibu uwezo wetu wa kiroho. Mtu akiniambia hakuna connection kati ya chakula na spirituality, ninamuuliza kwa nini Mungu alikataa mama yake Samsoni asitumie pombe kama hakuna connection? Watoto wa Mungu, mnanisikiliza vizuri? Kati ya majaribu makubwa Nairobi ni vyakula vya viwandani. Mimi sijui, labda kuna siku nitabadilika, lakini hii ngoja tu niiseme. Mimi siamini vyakula vya viwandani. Chakula kina label, contents, ingredients. Uliwahi kuona muhindi wa shambani una ingredients? Ile ni chemical wamebalansisha wakaweka hapo. By the way, ukichunguza vizuri vyakula vya viwandani vilitengenezwa for emergency purposes. Sio matumizi ya moja kwa moja. Lakini hapo unakuta kuna mtu hana muda wa kujipikia kabisa. Yeye ni kila kitu cha kiwandani, kila kitu cha kiwandani. Nina ushahidi kabisa kwenye roho ya unabii, kwenye Biblia, chakula unachokula kinaathiri hali yako ya kiroho. Sasa kama umeshindwa uko mazingira ambayo ni ya kama Nairobi, watu wako busy, sikatai. Sasa nimekushauri kwamba sina maana kwamba usile kabisa. Umekuta umekula sana, basi tenga angalau kwa wiki siku moja ya kufast, uondoe hayo mauchafu. Mimi ni msemo wangu, usije ukauchukua kama official. Mimi sukari naita sumu tamu. Sukari ni sumu tamu, ni sumu. No discussion. Sumu lakini tamu, ambayo inaongoza kabisa. Sasa mchungaji, tufanyeje? Nimekuambia tenga siku moja.
Atakayejaribu hili zoezi, kuna siku tukisema mchungaji, umeniambia kitu ambacho nimekifanyia kazi, nimeona matokeo. Jipangie tu. Ijapokuwa kwa mfano umepanga kufunga Jumatano au Jumanne, usiende mfululizo miezi mingapi? Mitatu. Hizo siku zibadilishe. Kama hujanielewa sema rudia. Kama umeamua kufunga Jumatano, ukafunga mwezi mzima Jumatano mara, yani kwa wiki mara moja. Kila Jumatano unafunga, Jumatano unafunga, Jumatano unafunga, ukamaliza mwezi huu mmoja. Mwezi unaofuata badilisha, fanya Jumatatu au fanya Jumanne. Kwa nini? Mwili una tabia ya kurekodi. Kwa hiyo utarekodi, utasema kwamba hiyo ndiyo kawaida yake. Kwa hiyo mwili ukisema hii ni kawaida yake, ile Jumatano nyingine ikifika hautafanya detox vizuri. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Amesemaje? Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo badilisha badilisha ili uweze kuchanganya. Natoa mfano. Natoa nini? Ni kama mtu ambaye anahitaji kupungua uzito lakini anapenda carbohydrate. Kama mimi. Sisi Waafrika karibia wote. Nadhani sisi wote tunafanana tu. Tunafanana. Yaani mimi utaniambia mengine yote lakini kuna saa natamani kula ugali. Yaani kuna kitu kina kabisa hapa. Jana nilivyoona hapo dada yangu yule sijui yuko wapi akaniambia hapo tuna hiki, akataja list, alivyotaja tu githeri nikamwambia hiyo hiyo weka tu hiyo nitabeba. Yaani kuna saa unajisikia kabisa. Sasa lakini una plan, unahitaji kwamba upungue uzito. Unafanyaje? Kuna kitu ambacho nakiita hormone manipulation. Una manipulate your hormones. Kwa cha kwanza unakula vegetables. Mwili unafikiri kwamba yani ametafuna mara tano ni vegetable tu, leo hakuna ugali. Kwa unakula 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 ile sukuma, ukishamaliza ile sukuma wiki, ambayo by the way sukuma is one of the best vegetables. Oh yes. Mimi nakula karibia kila siku. Hata mbegu nyingine nilichukua nilivyokuja wakati ule nikachukua kutoka Kenya. Mimi napenda ile ambayo inakuwa kama mti. Na kuna nyingine leo nimeikuta supermarket hapo inakuwa ni sukuma lakini majani yake kama yamejikunja kunja hivi sana. Ni jamii ya kale zote hizo. Nimeichukua na yenyewe hiyo. Sasa kula mboga, ukitoka hapo kula protein. Protein ile ambayo unapenda. Inaweza kuwa labda hata kama ni broccoli, ni hizo cauliflower na zile zingine ambazo hatusemi tukiwa hapa. Kwa hiyo mwili ukija kula ile carbohydrate baadaye, tayari mwili umeshafikiri kwamba kila kinachokuja ni low carb. Kwa hiyo automatic ile utakayokuja kula kama ni ugali au ni wali haitachukuliwa yote, asilimia kubwa itatupwa. Tunaanza kuelewa vizuri sasa. Kwa hiyo kwenye kufunga pia usipende kufunga siku hiyo ambayo mpaka mwili una rekodi. No, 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 no. Kuna saa nyingine hama peleka Jumanne. Ikifika Jumanne mwili unashtuka, ai, mbona leo hakuna chakula? Unasema ni siku ya kudetoxify. Baadaye unarudi tena kule. Lakini mimi ukiniuliza nasema hivi, kama kuna dawa nzuri Mungu aliyotupatia, fasting. Hallelujah. Kwangu mimi nazidi dawa ngapi? Zote. Unaweza kujua. Na hii ndio kwa nini inakuwa ni muhimu katika ujazo wa Roho Mtakatifu, ni kwa sababu katika kufunga brain yako inawekwa vizuri kuisikia sauti ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu Roho Mtakatifu anapotaka kuingia, kuna vitu atakwambia automatic, rekebisha hiki, rekebisha hiki. Mfano ambao ni ngumu sana, kuna saa atakwambia kuna mtu hamsalimiani, nenda mkayamalize, ili nikae ndani yako, nenda mkayamalize. Ukiona Roho Mtakatifu kwenye Biblia anaonekana katika sura ya njiwa, ni kwa sababu njiwa ni mpole. Huwezi kuona Biblia inamtaja Roho Mtakatifu katika sura ya kunguru. Hakuna, ni njiwa.
Unapoona ametajwa katika sura ya upepo mkali uliojaa, ni ule uwezo wake wa kiroho wa kujaza ndani. Ukimwona anatajwa kwamba kuna kama ndimi za moto zimeshuka hapo, ama anasema ndimi za moto zimekaa juu ya kila mmoja, ni uwezo wake wa kusafisha. Haleluya. Kuna dhambi imekushinda, usijaribu we mwenyewe. Ellen White amesema kabisa, hakuna mtu anayeweza kushinda dhambi isipokuwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hata ukijikuta umeshinda dhambi, acha kujisifia. Wewe ulikuwa unavuta sigara, umemwona mwenzako bado anavuta, usimwambie bado unavuta haya mambo. Hata wewe hukuweza kwa nguvu zako, ni Roho. By the way, Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu anamsaidia kushinda dhambi step by step. Haiwezi kutokea overnight, kila kitu kimeisha. Imenisaidia mimi hii, hata nikutana na mtu ananiambia mambo yake machafu kiasi gani, sio judgmental. Hujui Mungu amemtoa wapi. Haleluya. Mimi nilimwona mmoja ambaye kanisani siku wakati mimi ni pastor, wanasema lazima afutwe ushirika huyu. Jina likaletwa na mashemasi. Nikauliza, vipi? Asema huyu bwana ameonekana anakunywa pombe. Nikamwambia nyie ndio mnamjua leo. Mimi ambaye ni pastor wa hii kanisa namjua wakati analala baa. Yaani sio alikuwa anakunywa tu, alikuwa analala wapi? Huko. Lakini tumeomba naye mpaka sasa hivi hapa ameacha kulala baa. Sasa kuna saa unaweza ukanitazama ukasema sasa mchungaji, ina maana kwamba sasa hapo discipline ya kanisa inakuwaje? Huko tusiingie. Mimi hapa sio mwenyekiti wa baraza la kanisa kwa sasa hivi hapa. Lakini nataka tu ujue kwamba wazee wa kanisa, kuna vijana wa Gen Z wako humu ndani hapa. Mkijua mambo ambayo wanayafanya, unaweza ukashangaa, hivi imekuwa. Wakati unashangaa, Mungu anakuambia, oh, unamshangaa, nimemtoa mbali. Mungu anakuambia, unamuona amekuja kanisani anaimba kwaya, nashukuru maana ilikuwa asiimbe na kwaya kabisa. Haleluya. Roho Mtakatifu yuko ndani yake, kuna kazi anafanya kwa huyu kijana taratibu taratibu. Mimi ukiniuliza mchungaji, sasa leo unasemaje, conclusion yako ya haraka ni hii, tuombe ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kuchagulia mpaka marafiki. Kuna saa mtu anakuja anataka kuwa rafiki yako, Roho Mtakatifu anakuambia Na huwezi kupata, Roho Mtakatifu anaweza kukupa karama ya kupambanua au kutambua mambo, lakini hawezi kukupa hiyo karama mpaka uwe na uwezo wa kutunza siri. Hiyo discernment ili upate, uwe na uwezo wa kutunza nini? Siri. Kama huna huo uwezo, hawezi kukupa, maana utatangaza watu. Mimi naangaliaga hata kwenye hizi television wachungaji wa makanisa mengine, anamuita mtu, wewe unakumbuka una bibi watatu? Alafu niambie ni Roho Mtakatifu. Huyo sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kumuita mtu hivyo alafu akamweka mbele ya kamera. We, Roho Mtakatifu anafanya hizo kazi. Roho Mtakatifu kauli yake ni kwamba waliokushtaki wako wapi? Sema, siwaoni. Sema hata mimi sikuhukumu. Enenda zako usitende dhambi tena. Roho Mtakatifu kazi yake anakuambia hii, ukisikia kuna maumivu ya dhambi, ukitenda dhambi unasikia maumivu. Utajuaje maumivu ya Roho Mtakatifu na maumivu ya kwako binafsi? Tofauti yake iko hivi. Maumivu yako binafsi unasikia tu nimetenda dhambi, nimetenda dhambi, inaishia hapo. Maumivu ya kishetani yanakuwa hivi, nimetenda dhambi, Mungu hanitaki tena. Hata kanisani siwezi kwenda. Hata nikienda pale hapana, watu hawajui tu dhambi ambayo nimefanya. Hayo ni ya shetani. Ya Roho Mtakatifu ni hayo. Anakuambia umetenda dhambi, umekosea. Unasikia maumivu mpaka machozi, alafu anakuambia lakini bado baba yako anakupenda. Twende nikupeleke kwa baba yako. Haleluya. Watoto wa Mungu mlioko hapa nisikilizeni. Mungu sasa hivi tunavyoongea sio jaji. Kuna siku atavaa hiyo koti. Hata hivyo anavaa kupitia Yesu Kristo, maana hukumu yote ya dunia amempatia nani? Yesu Kristo.
Hivi tunavyoongea, hata kuna saa tunaombeana laana huko. Amenifanyia hivi, nitamwombea Mungu. Hiyo shughuli sio ya sasa hivi. Sasa hivi tumeambiwa waombeeni wanao waudhi. Kwa hiyo sasa hivi amevaa vazi ambalo Yesu amevaa sasa hivi ni vazi la kikuhani. Haijalishi una dhambi kiasi gani, leo hii mwambie Yesu, nifunulie, niondoe nini ili Roho Mtakatifu aingie ndani yangu. Nataka nihitimishe kwa hatua 10 muhimu. Alafu baada ya hapo tutaingia kwenye maombi. Sikiliza hii. Mnaandika ili nisitumie spidi kubwa sana. Ili Roho Mtakatifu aweze kujaa ndani yako. Namba 1, tambua dhambi inayokutesa. Nimesemaje? Inayokutesa. Biblia pia imeweka wazi, anasema tuweke kando kila mzigo na dhambi inayotuzinga kwa haraka. Yaani kuna zile dhambi ambayo hata we mwenyewe unasema, yaani hii aina hii ya dhambi nikitoka mlangoni tu ipo. Unazijua kabisa we mwenyewe. Kuna dhambi nyingine mpaka uzitafute. Yaani uende huko uitafute huko ilipo uilete. Lakini kuna dhambi nyingine ukiamka kitandani tu ipo. Si kila mmoja anaijua ya kwake hapa. Hata hapa tunajidai wote watakatifu. Nikileta kipimo cha ambacho hakijawahi kutokea duniani kinaitwa spirituometer. Ukimulikwa tu zote zinakuja wapi? Watu watakimbia hii kanisa. Hakuna atakayekaa hapa. Hiyo dhambi ambayo ndo unasema hii ndio ya kwanza kabisa, nikiamka niko nayo, nikienda hivi niko na hii ndio ya kwanza inanitesa. Itambue. Ukitambua kwanza hiyo, jambo la kwanza, tubu. Kutubu maana yake ni kwamba geuka, kuna vitu uviache. Natoa mfano, natumia lugha ya mfano. Huwezi kuniambia kwamba unahitaji kushinda pornography lakini bado unaangalia hizo websites. Kwenye simu yako weka special program ya kublock. Hallelujah. Ili hata kama ukiingia tu inakwambia no. Wakati mwingine weka simu yako kule, sema leo 24 hours sikugusi. Kuna karoho katakuja kanaambia gusa tu kidogo. Kale kakija nenda kaguse Biblia. Huwezi kuniambia unahitaji kushinda habari ya pombe lakini bado unaenda ba kupiga story. Tumekutana tu wanaume hapa tuongee maneno yetu. Maneno gani mnaongea huko? Itambue hiyo dhambi ambayo ni ya haraka. Kwa nini nimesema dhambi ya haraka? Niulizeni swali. Petro alijazwa Roho Mtakatifu, hakujazwa Roho Mtakatifu? Alikuwa na dhambi, alikuwa hana dhambi? Alikuwa nazo. Lakini alidili na ile ya kwanza pap. Kwa hiyo pastor, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, mpaka Yesu atokee tutaendelea kutakaswa. Kuna kauli moja tu, hiyo ikitokea kila kitu kimefungwa. Mtakatifu azidi kuwa mtakatifu na mchafu azidi kuwa mchafu. Hiyo ndio ikitamkwa imefungwa, lakini kabla haijatamkwa kila siku utagundua kuna kakitu. Ukijiona umefikia level ya utakatifu, huoni tena dhambi zako, jua Roho amehama. Yaani kama kuna saa unasema yani Yesu akija hapa sasa hivi yani niko sawa sawa. Yaani ni kweli Yesu akija mimi naenda mbinguni, ila sio kwa sababu ya utakatifu wangu, ni kwa neema. Kwa hiyo ukiona kuna kakitu kidogo kamekusumbua, usinyong'onyee sana. Sasa imekuwaje? Wote hapa unaotuona wote tumekaa hapa, tupo kwenye process ya sanctification wote. Nikitakaswa moja, kesho nagundua kuna nyingine nilikuwa siijui. Roho Mtakatifu ananiambia kuna hii bado ulikuwa umesahau. Tunadili na hiyo nayo, ikiisha nikisema napumua, nakwambia njoo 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 njoo. Kuna hii hapa hii. Umeona hii hapa zaka umetoa vizuri. Unajua sadaka unakula sana wewe. Unasema sasa basi nisaidie nisaidie. Anakusaidia sadaka unaanza kutoa. Ukisema tu hey, nimekuwa sasa, kwambia njoo njoo. Umesahau yatima.
Namba mbili, mpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi. Nimesemaje hapo? Na kazana ikifika dakika 45 nitakuwa nimemaliza. Ukiandika hiyo nitazame. Maana ni muhimu sana. Wale wazee wa hili kanisa wa zamani sana watawakumbuka vijana katika historia ya kanisa wa hili kanisa la Wasabato, Jones na Waggoner walifundisha sana hii. Watu wa Kenya mtamkumbuka mchungaji alikuja zamani sana hapa Kenya, anaitwa mchungaji Jackie Sikwera. Mtamkumbuka wengine, mchungaji mwingine yuko kule Marekani ambaye alikuwa ni kati ya profesa wa church history, anaitwa George Knight. Ukienda Australia utamkuta mchungaji Maxwell. Yaani nina listi yao ambao wanaeleza hii kitu vizuri. Sasa kwa nini nimewataja wote hao? Mnajua kuna tofauti kubwa ya kuwa mshirika wa kanisa la Parklands na kuwa mshirika wa kanisa la Kristo. Ni vitu viwili. Unasikia Yesu anawaambia wanafunzi wake, msifurahie sana pepo kutoka, ila furahini majina yenu yameandikwa mbinguni. Hajawaambia Petro ana listi ya kwenu. Alisema mbinguni. Ili uandikwe mbinguni, lazima umkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimwamini Yesu umeokoka. Haleluya. Umevuka mautini, umeingia wapi? Uzimani. Na hii inatokea sio kwa kuingia kwenye maji. Ukibatizwa ni ushahidi, lakini inatokea moyoni. Sasa pastor, inakuwaje? Ellen White alihubiri lisomo kwenye makambi. Ni historia ambayo alifanya yeye peke yake, sijawahi kuona mtu mwingine akifanya. Alihubiri akamaliza, wachungaji wakajitoa wakabatizwa mara ya ngapi? Pastors kabisa. Sasa hii maana yake ni nini? Naeleza kwa sentensi chache. Namba 1 ni kutambua kwamba wewe ni mwenye dhambi. Tuko sawa? Namba 2 ni kutambua kwamba huwezi kujiokoa wewe mwenyewe. Namba 3 ni kutambua kwamba unaokolewa kupitia Yesu Kristo tu. Hiyo tu usiiache. Usije ukaongeza matendo yako. Yesu Kristo tu. Ukishakubali tu hapo, hata kama hivi ninavyoongea, hapo ulipokaa tu, ukasema Yesu, nimekubali kupitia wewe ninaokolewa. Ninatubu dhambi zangu, ninaungama, mimi ni mwenye dhambi. Nioshe, niokoe. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ukasema hivyo moyoni ukaamini, jina lako limeandikwa tayari. Kwa ili ujazwe Roho Mtakatifu lazima umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hata kama umeandikwa jina lako kwenye kitabu cha ushirika hapa, hivi ninavyoongea na wewe hapa, ndani ya moyo wako sema tu, Yesu, nilikuwa sijaelewa hii. Leo nakubali siwezi kuokolewa bila wewe. Ukisema tu hivyo, tayari Roho Mtakatifu anaanza kuingia kwako. Mnakumbuka wimbo wetu, sioshwi dhambi zangu, hapendezewi Mungu, hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa. Kufunga hakuondoi dhambi. Hata kama ujitese haiondoi dhambi, ila damu ya Yesu inaondoa. Mpokee Yesu sasa hivi hapa. Namba 3, omba kwa unyenyekevu. Pray with humility. Unapoomba ujazo wa Roho Mtakatifu, acha kiburi. Wakati mwingine nikiona watu hapo kanisani, kwa mfano nyinyi mna kanisa ni la muda, lakini napenda kwa sababu mtu anaweza akaja akafanya maombi. Dhambi imesababisha matatizo yaongezeke. Ningetamani makanisa yasifungwe, yawe open. Mtu anapita huko anakuja Anafanya maombi. Pale Dar es Salaam kuna kanisa maarufu sana la Manzese. Nimechunga pale. Siku tumekuja na mzee wa kanisa tukasikia mtu anaomba huko ndani, anaomba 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 anaomba. Mzee akasema, huyu mtu mbona kama ni kichaa? Lakini yule bwana kumbe sio kichaa. Kilichofanya na mimi nijue sio kichaa ni kwa sababu nimesikia neno muadhani. Ile lugha hatuielewi, lakini muadhani mbona kama ni Kikuyu? Nikamwambia mzee, mimi nimeokota neno hili. Huyu sio kichaa. Tumwache amalize. Alipomaliza tukamfuata tukamsalimia. Anaitwa Njoroge. Namkumbuka mpaka leo. Sasa nikamwambia Njoroge, kwa nini ulikuwa unaomba na kelele hapa unalia? Akasema mimi ni mfanyabiashara, naishi Nairobi. Nimekuja kuchukua mzigo Kariakoo. Wamenichukulia pesa yote. Nimeenda polisi wamenizungusha. Anasema nimetoka hapo nimechukua hoteli maeneo ya Mwenge. Anasema muda wote nakuja hapo ninamuomba Mungu, maana pesa yenyewe ni ya mkopo. Anasema nimefika hapo napigiwa simu na rafiki yangu Mtanzania, ananiambia wale watu wamekamatwa, njoo Kariakoo. Anasema nikasema kabla ya kwenda Kariakoo ngoja nimshukuru muadhani. Angekuta kanisa limefungwa. Mungu atusaidie sana. Rafiki yangu uliyeko hapa, sikia hii. Omba kwa unyenyekevu. Weka kiburi wapi? Mimi nikiingia kwenye maombi mnayeniona naongea na nyinyi hapa, siingii kwenye maombi kama pasta. Mungu hana pasta. Mungu yeye hajui Pasta Mmbaga. Nyinyi ndio mnajua Pasta Mmbaga. Mungu anajua David Mmbaga. Na kuna saa Mungu ananikemea kama mtoto wake, acha ujinga. Mimi kuna wakati na mimi mambo yanakuja na kuna saa nakuwa na mashaka. Kuna siku Mungu anaongea na mimi kwa upole, kuna saa haongei na mimi kwa upole. Ananiambia kabisa, haya mashaka yako hayaacha. Na mimi narudi kwenye mstari. Mungu ananitambua kwa jina langu, sio kwa cheo. Haleluya. Hiki cheo ni majina ya duniani na karama za duniani. Ondoa kujivuna. Nimesema ondoa kufanya nini? Kujivuna. Namba 5. Namba 5, soma neno la Mungu kwa makusudi. Nimesemaje? Ile nyingine nimesema ondoa kujivuna. Hii nyingine nimesema soma neno la Mungu kwa makusudi. Nitaiachia hapa, kesho nitaigusa kidogo tunapoingia kwenye somo la kesho, nitamalizia zile 5 zilizobaki. Nataka niongee ya kusoma neno la Mungu kwa makusudi, tuingie kwenye maombi. Box letu leo la maombi lipo? Basi liwekwe sehemu fulani hapo, watu wanaweza wakaweka. Naomba mnisikilize hapa wakati ninapomalizia hapa. Nimewasogelea kidogo ili tuongee kwa ukaribu. Wakati unapopata ugonjwa, umepata malaria, umepata infection ya bakteria, temperature iko juu, appetite inakwenda chini, unajikuta hutaki kula chakula, lakini kuna saa unajilazimisha kula ili usurvive. Si ndio hivyo jamani? Sinatokea hivyo hivyo. Kiroho the same. Kuna watu wanakuambia sijisikii kusoma Biblia, kwa hiyo nasubiri mpaka nisikie. Una matatizo, unataka kufa. Kama kuna jaribu linatupata sisi wachungaji na wazee wa kanisa wenu walioko hapa, mchungaji na mzee wa kanisa, majaribu yetu ni sawa, ni kusoma Biblia ili upate somo la kufundishia. Umepangwa Jumatano, umepangwa Sabato. Hebu ngoja nipitie. Ile haikusaidii kiroho. Unamsikia Paulo anasema nisije nikahubiri watu namna hii, lakini mimi mwenyewe nikawa mtu wa kukataliwa. Paulo alijua kuna saa, na Mungu ni wa ajabu, anaweza kukutumia kuwaokoa wengine. Usipoamka usingizini we mwenyewe unapotea. Kwa hiyo uwe unajisikia ujisikii. Mimi nilikaa almost nafikiri wiki nne. Wiki nne, wale wanaofuatilia kwenye TV, ilikuwa kila Sabato kuna somo. Wiki nne hakuna somo kwenye Mahubiri TV ambayo nimefundisha mimi. Watu wakauliza kuna nini? Mwingine akasema mchungaji umekatazwa.
Walikuwa hawajui kwa nini. Nilipanga wiki nne, nikasema hizi wiki nne sitasimama kuhubiri, kufundisha yeyote. Ni wiki nne za mimi kwenye miguu ya Yesu. Watatuma message hatukuoni, kimya. Zikifika zile kanisani, nilikuwa naingia jaribu langu lingine kubwa sana. Nikiwahi tu shule ya Sabato pap, ninapambana na mchungaji, tuhubirie tu, tuhubirie tu. Imekuwa ni shida. Kwa hiyo ninachofanya ni nini? Ninakuja ile saa ambayo hamwezi kuniambia utuhubirie. Mhubiri yuko hapo sasa, mtamshusha mimbarani? Hakuna. Sababu yangu ni nini? Nataka na mimi nikae nihubiriwe. Haleluya. Jilazimishe kusoma neno. Shetani anajua ukisoma neno unapata ujazo. Jilazimishe kabisa. Kuna sana mimi naamka, mimi sikatai wale watu ambao wanatumia alarm. Alarm ni kwa ajili ya wachanga kiroho. Ukikomaa utaacha. Lakini kwa sasa tumia. Ikuamshe, ipige, ipige hapo sasa, ai, ngoja niamke. Wengine pamoja na alarm hawaamki. Anasikia kabisa. Amerudi. Jilazimishe kusoma neno. Hapa kuna mtu hii ni ya kwake. Ndio maana naikazia sana. Ni ya kwako hii. Jilazimishe kabisa. Kuna roho fulani utaipata, hiyo ni kawaida na kufundisha namna ya kuiondoa. Ukisoma tu Biblia hivi unasikia usingizi unakuja. Ukiacha umechangamka. Macho makavu. Mmoja alinichekesha anasema, Pastor, nikikuta siku hiyo sina usingizi nahangaika na dawa nimeshaijua. Nashika tu Bible sema nikiishika tu isha. Nikamwambia wewe sasa unamkaribisha shetani sasa. Sasa unafanyaje? Ile ni roho. Ile ni roho na linajua. Ukishika Biblia linakuona. Unajua haya maroho ni viumbe halisi, ila havina mwili kama sisi. Kwa chenyewe kinakuja kinajua, ameshaanza kushika Biblia ndio. Shetani anajua biology kuliko profesa yeyote. Kwa hiyo anajua aina gani ya upepo akipuliza tu, kale ka homoni ka usingizi kanafanya nini? Kanakuja. Sasa unafanyaje? Ile ukijua hiyo tabia unayo, ukishika Biblia, ile umeishika tu, tamka kwa jina la Yesu Kristo, roho ya usingizi ninakukataa, ondoka kwenye maisha yangu, neno la Mungu likawe hai ndani yangu. Anza kusoma. Kakija tena, kakemee tena. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Haleluya. Kuna roho nyingine ukisoma Biblia unakuta maneno yale huyaelewi. Unasoma, unasoma, unarudi tena. Hii ana maana gani? Unarudi tena unasoma mpaka unataka kufanya hii. Hivi naona sawa sawa. Unajua unatakiwa uombeje hapo? Unatakiwa uombe useme, Mungu nijaze roho ya maarifa na ufahamu wa neno. Haleluya. Itaondoka ile roho chafu, itakuja roho nzuri. Naomba msimame. Maombi ya leo ni tofauti kidogo. Ni tofauti kidogo na tulivyozoea. Hilo box litakapokuja, mpiga piano atatupigia wimbo ile saa ikifika, njoo Roho Mtukufu uoshe moyo wangu, ambao tumeuimba jana. Ule wimbo ukiimbwa nitakuelekeza ukiwa umesimama, ukijisikia Roho Mtakatifu anakusukuma kupiga magoti, utapiga magoti, kila mmoja kwa staili yake. Lakini nitaomba wazee wa kanisa wawili na mchungaji wao watasimama hapa na hilo box wakiwa wamepiga magoti na kuliwekea mikono, alafu wengine wote nitatoa maelekezo uombe hapo hapo ulipo. Tunaweza kupata wazee wa kanisa wawili na mchungaji, ila tu msimuue huyo kiumbe wa Mungu aliyeko hapo naye aishi. Sawa, sasa tunaingia katika maombi ya kutafakari.
Kwa dakika moja au mbili. Haya maombi yana umuhimu gani sasa hivi? Tumeongea habari ya kujazwa Roho Mtakatifu. Tukiingia kwenye haya maombi ya kutafakari, Roho wa Mungu aliyeko hapa sasa hivi, hivi mna habari kwamba tukikaa pamoja tukiwa wengi hivi kama group kiroho tunapeana nguvu? Ha? Hii fellowship ina nguvu sana. Kwa hiyo hata kama we ni dhaifu kiasi gani, mwenzako aliyeko hapa, viongozi walioko hapa, wote hapa tunapeana nguvu. Kwa wakati wa haya maombi ambayo naelekeza, utatulia kimya kabisa. Utaona Roho Mtakatifu akiongea na akili yako. Utafikiri ni wewe unafikiria, lakini ni yeye. Atakupa list ya vitu ambavyo vina block uwepo wake. Ukitoka hapa, nenda kavifanyie kazi. Haleluya. Fumba macho. Tulia hapo ulipo ukiwa umefumba macho yako. Mwambie Roho wa Mungu sasa, niko tayari kukusikia ukisema nami ndani ya moyo wangu. Tumia lugha yoyote unaojisikia kuongea ndani ya moyo wako. Lugha yoyote, hata kama ni lugha ya nyumbani, ongea hiyo lugha ambayo ni nzito, ina uzito wake. Unayefuatilia online pia fanya hivyo. Mwambie niko tayari kukusikia, nifunulie. Ukishatamka hivyo, nyamaza, sikiliza. Endelea kufumba macho yako. Kuna mtu wakati unaendelea kutafakari, kuna kitu kimekuja kwenye akili yako na umeletewa jina la mtu ambaye mlikosana. Wakati watu wote wamefumba macho yao, wewe nyoosha mkono. Nina ombi maalum kwa ajili yako wewe ambaye sasa hivi hapa kuna jina limekuja akilini mwako, ni la mtu mliyekosana, inaonekana kama ndiye anafunga hiki. Kumbuka mimi sijui akili yako, ila naongea kile ambacho Roho wa Mungu ananiambia sasa hivi. Kwa hiyo nyoosha mkono wako, nina ombi maalum kwa ajili yako wewe mtu wa namna hii. Baba, ninakushukuru kwa mafunuo uliompa mtoto wako aliyeko hapa na mwingine anafuatilia. Msaidie aweze kuachilia, na ikiwa huyo mtu yuko hai, mpe hekima namna ya kumtafuta ili wapatane. Hiyo sehemu ambayo shetani aliitumia kama kisingizio iondoke kwa jina la Yesu. Lakini ikiwa huyo mtu ambaye alikosana amekufa, damu ya Yesu yatosha. Mpe amani mtoto wako. Asante, maana umesikia. Endelea kuwafunulia mmoja mmoja kuna kizuizi gani, kwa jina la Yesu, amen. Shusha mkono wako. Endelea kufumba macho, endelea kutafakari. Kuna mtu wakati ukiendelea kutafakari hivi, Mungu amekuonyesha ya kwamba kizuizi kikubwa ni addiction. Kuna addiction inakusumbua. Ni ya nini? Mimi hata usiniambie, usinitajie, hainihusu. Mungu aliyekufunulia ndiye anayejua. Nyosha mkono wako wakati watu wote wamefumba macho. Baba, katika jina la Yesu, angalia mikono hiyo, mpatie ushindi mtoto wako kuanzia leo, iondoke milele, ili akili, mawazo yawe makazi ya Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, amen. Shusha mkono wako, endelea kutafakari, acha Roho Mtakatifu akufunulie.
Ninakushukuru Mungu, maana kuna watu leo wanakwenda kuchoma vitabu walivyokuwa navyo ili kupisha Roho Mtakatifu. Kuna watu wanakwenda kudelete vitu kwenye simu zao ili kuweka vitu vitakatifu. Kuna watu wanakwenda kutoa picha katika vyumba vyao ambazo hazina utukufu, wanaondoa na kuachilia utukufu wa Mungu ukae kwenye ile nyumba. Yesu, nakushukuru maana imekuwa. Wazee wa kanisa na mchungaji wanaweka mikono sasa juu ya boksi hilo. Wewe ni Mungu unayejua kilichoandikwa, ukampatie kila mmoja sawa sawa na wingi wa fadhili zako. Asante Mfalme, maana uliwaita wazee wa kanisa na mchungaji kwa wakati kama huu, ili wakatamke baraka kwa watu wanaofuata wakiwa mbali, unawaunganisha kuwa kitu kimoja. Jioni ya leo tukiwa hapa Parklands, unatuunganisha na ndugu zetu kutoka mataifa mbalimbali wanaozungumza lugha ya Kiswahili, unatufanya kuwa kitu kimoja, baraka zikamiminike. Ninakutukuza maana Eli alipotamka tu kwa Hana ya kwamba Bwana akupe haja ya moyo wako, ikawa. Na watumishi wako wanapoweka mikono hapo, hawa ni makuhani wa zamu, ikawe baraka kwa watoto wako. Mwisho wa siku 10 za maombi tukasimame na shuhuda. Asante kwa uponyaji, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amen. Mungu awabariki sana. Mnaweza kukaa. Siku ya kesho, wale waliosema tuache Roho Mtakatifu atakavyoamua, ameamua tufunge saizi sasa. Siku ya kesho nataka tufanye maombi maalum. Kama Roho wa Mungu atakusukuma kufunga, fanya hivyo. Kama hutafunga, sio lazima. Tumeelewana eh? Sio lazima. Ila kesho nahitaji tuje hapa mbele za Mungu kwa ajili ya familia zetu. Nikisema familia namaanisha nini? Kule tulikotoka kwenye ile miji yetu, unakuta kuna vitu vimetokea kwenye familia zetu vinafanana. Eh? Mmenielewa hapo eh? Tuvilete kwa Bwana. Akisimama mcha Mungu huyu, unaweza ukafungua ukoo mzima. Mtu mmoja tu. Na kesho wazee wa kanisa, ninaomba tuwe na boksi la sadaka hapa. Ukisukumwa na Mungu kutoa sadaka, toa kwa ajili ya Mungu. Lakini kesho nahitaji wale wote ambao mnaona familia zenu zina mambo hayako sawa, zimeandamwa na talaka, zimeandamwa na umaskini, zimeandamwa na kesi za ajabu ajabu, wote njoo uwakilishe familia yako. Mtu mmoja tu, utaona matokeo. Kesho tumlilie Mungu kwa ajili ya familia zetu, mtaona badiliko kubwa, watu wenu watafunguliwa. Bwana awabariki sana.